J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kesho ndio Novemba 5, ile siku ambayo wadau wa soka wanaisubiria kwa hamu kuona nani atakuwa mbabe kwenye dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki, dabi ya Afrika. Hii ni Lunyasi Simba Sports Club wakiwakaribisha Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, nani kuibuka mbabe. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakinogesha dabi au dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga ni ushindani wa wachezaji kulingana na nafasi wanazocheza, ambapo mara kwa mara wale wa upande mmoja hupambana ili wafunike wale wa upande wa pili. Sasa na hicho ndicho kinachotegemewa kuonekana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya timu hizo utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili ya Novemba 5 kuanzia majira ya saa 11 jioni. Sasa haya yafuatayo na kuonyesha tu vita ya nani zaidi, ikiwemo ambazo zinategemewa kuonekana siku ile ya kesho, ambapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa vita ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Kwanza fahamu kwamba kuna vita hapa ya Kanuti na Ngoma dhidi ya Nzengeli, Aziz Ki na Pacome. Viungo watatu wa Yanga, Pacome, Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli, kwa pamoja wamefunga mabao 14 kati ya 20 ambayo timu hiyo imefunga hadi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Na ni mchezo mmoja tu wa ligi ambao hakuna kati yao ambaye alifunga bao, lakini mingine sita, mmoja, wawili, wote wamefunga kila mmoja kwenye mechi yake. Katika mabao 14 Aziz Ki ndio kinara akiwa amefumania nyavu mara 6, akifuatiwa na Maxi Mpia Nzengeli aliyekuwa na mabao 5, huku Pacome akiwa amefunga mabao 3 mpaka sasa. Nzengeli pia yupo katika orodha ya nyota aliyopiga pasi nyingi za mabao katika ligi kuu hadi sasa wakiwa na pasi za mwisho 2, huku Pacome na Aziz Ki kila mmoja akiwa amepiga pasi moja ya bao. Hapana shaka Saido Kanouté, Ngoma wa Simba watakuwa na dakika 90 ngumu za kuhakikisha watatu hao hawafui dafu dhidi yao, lakini hata Maxi Mpia Nzengeli, Pacome na Aziz Ki wanapaswa kuchunga vilivyo Kanuti, Ngoma ili kuwadhibiti wasipate fursa ya kuichezesha timu, kwani wawili hao wanakuwa bora zaidi kupiga pasi zinazopeleka timu mbele. Hapa ushindani mwingine tunauona wa Aucho dhidi ya Chama na Ntibanzonkiza Saido. Simba imekuwa ikitegemea sana hawa watu Saido Ntibanzonkiza na Chama katika kutengeneza nafasi ya kufanya mijongeo ya timu kwenda mbele zaidi na kuifungua mianya mabao ya timu yake. Sasa siku ambayo wawili hao watakuwa bora, ni vigumu kuona Simba ikipoteza mchezo au hata kutoka sare, mara nyingi huibuka na ushindi. Na hata katika kufunga wawili hao hawako nyuma sana, kwani hadi sasa wameshaifungia Simba mabao 4 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mmoja amefunga mabao 2. Chama amepiga pasi moja ya mwisho. Kazi kubwa itakuwa kwa Khalid Aucho kuhakikisha wawili hao hawaleti madhara kwao. Na Ntibanzonkiza na Chama nao hawatakuwa na shughuli rahisi kuhakikisha hawampi uhuru Aucho kuichezesha Yanga na kuipa balance nzuri ya kuzuia pamoja na kushambulia kama ambavyo amekuwa akifanya katika michezo ambayo ameifanya hapo nyuma tangu ambapo amejiunga na Dar es Salaam Young Africans. Hapa vita nyingine ambayo tunaiona ni Shabalala dhidi ya Kouassi Yao. Baada ya kukutana katika hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika msimu wa mwaka 2021-22, kisha wakakutana tena katika mechi ya ngao ya jamii mwezi Agosti jijini Tanga. Yao pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala M15 watahamishia tena vita baina yao kwenye mchezo wa Jumapili wa jadi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Shabalala anacheza nafasi ya beki wa kushoto kwa Simba, ni mzuri katika kushambulia kama ilivyo kwa beki wa kulia wa Young Africans ambaye anaitwa Kouassi Yao, ambaye ndio kinara kupiga pasi za mwisho katika ligi kuu hadi sasa akiwa na pasi 4.
Na hapo katika kupiga pasi za mwisho Shabalala hajaachwa mbali, kwani yeye hadi sasa ameshatengeneza pasi 2 za mabao katika mechi 6 ambazo Simba imecheza katika ligi kuu hadi sasa. Katika mchezo huo wa dabi, kila mmoja anakuwa na jukumu la kuhakikisha mwenzake apate nafasi ya kupeleka hatari langoni mwake, lakini kila mmoja anahakikisha hakuna majalo yoyote ambayo yatatua katika lango lake, kila mmoja akiweza kuzuia pamoja na kwenda kupeleka mashambulizi mbele. Upande mwingine ambao utakuwa na hatari ni zaidi ya Lomalisa dhidi ya Kapombe. Wote ni wazuri katika kusaidia kutoa mashambulizi, lakini pia wanamudu vyema sana katika kutoa mchango wa ulinzi katika timu zao. Katika kusaidia mashambulizi tayari Shomari Kapombe amepiga pasi 2 zilizotengeneza mabao, wakati Lomalisa yeye akipiga pasi 1. Na upande wao kutakuwa na vita kila mmoja kuhakikisha mwenzake hafurukuti. Sehemu nyingine ambayo ni ya kuchungwa zaidi na kutakuwa na vita kubwa ni kati ya Baleke dhidi ya Job na Baka. Jean Baleke ni mshambuliaji ambaye amekuwa akitumia vyema umbile lake kuwanyima uhuru mabeki wa timu pinzani, lakini safari hii anakutana na mabeki wawili ambao hawakubali kushindwa kirahisi, ni Baka na Dickson Job. Sehemu nyingine ambayo ina vita kali zaidi ni kwa Mzize Clement au Walid Mzize dhidi ya Inonga pamoja na Shemalon Fondo. Mshambuliaji ambaye hana masiara kipindi mabeki wa timu pinzani wanapofanya makosa, Clement Mzize atakuwa na kibarua cha kuwalazimisha walinzi wawili wenye matumizi makubwa ya akili, Enoch Inonga pamoja na Shemalon Fondo, kufanya makosa ili atumie kuipatia timu yake ushindi. Katika ligi kuu bara hadi sasa Mzize hajafunga bao lolote, lakini ameifungia Yanga mabao 3 katika mechi 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ambapo amecheza dhidi ya Asas Djibouti na El Merrikh ya pale Sudan. Wachezaji ambao nimewataja mpaka sasa wa Simba na Dar es Salaam Young Africans, kikosi ambacho nimekitengeneza fasta fasta hapa ni Ali Salim, Kapombe, Shabalala, Shemalon Fondo, Inonga, Kanouté, Kibu, Ngoma, Baleke, Chama na Saido Ntibazonkiza kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa Yanga ambao nimewataja na ni hatari mpaka sasa ni Diarra, Yao, Lomalisa, Baka, Job, Aucho, Nzengeli, Mudathir, Mzize, Pacome, Aziz Ki. Hao ndio wachezaji hatari zaidi ambao kesho wana asilimia kubwa ya kukutana kwenye dabi ya Kariakoo. Kama hao niliowataja wataanza, ndicho kitu ambacho kitachotokea. Maoni yako ni yapi? Unadhani nani ambaye atamzidi mwenzake katika kila nafasi ambazo nimezitaja, safu ya ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani. Ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule la mazingira mazuri sana ya kujisomea na walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya biashara, sayansi na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake. Kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada ni lugha ya Kichina na muziki, mwanafunzi atajifunza. Watembelee kupitia Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, lakini pia kwa mawasiliano ni 0754 210812 au 0715 210812 na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.